Gang Music.
Hey, You know, I really love artists ambao wana support artists wengine. So Harmonize, big up.
Yeah. Kabisa. And now guys, tunafanyaje? Tunaungana moja kwa moja, si ndio? Na Anjella all the way from Tanzania. Anjella, ukoaje?
Niko poa.
Uko salama?
Yeah, niko poa tu.
Habari ya TZ?
Nzuri. Sijui kwenu.
Uko salama kabisa?
Yeah, niko salama.
Ati ulisema ati kwanza namwomba Mungu awe kweli.
Nipate wa kunipenda, aniridhie kumoyo.
Hey. Alafu ukasema nini? Tuende mbele kidogo, tusonge.
Shena matapeli, wale wakula na kwenda, mi nimeumbwa na choyo.
Ati ulisema
Ari changu kidogo changamaa, tupate na vifaranga. Oh, shida zake ziwe zangu hadi kesho kiama, tupate na vifaranga.
Hey.
Sifa ya mume jando jando, kiuno gando gando, akimimina aijaze ndo, ni mng'ang'ani mchungaji mikondo kondo, yangu komando mando,
Hey. Hey.
Hey.
michepuko iweke kando, wasiniibie kama niki.
Ay, ay, ay.
Moto, Tony.
Moto tena sana by the way.
Unajua Tony hapa amezama. Hiyo ndio sauti inatoa nyoka pangoni.
Anjella.
Yes.
Sasa wewe before tuweze kuangazia even before uniambie what's the meaning of sifa ya mume jando jando, uniambie maana yake. Hebu niambie imekuwaje Harmonize mlimit vipi?
Kwanza mimi nilikuwa ni mtu ambaye ninapambana kwa kuimba bendi na kupiga cover za nyimbo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna siku ambayo mimi nilikuwa na safari yangu, nishangaa kuna mtu alinipigia akaniambia Harmonize amekuposti. Cha kwanza sikuamini. Nilikuwa naenda kwenye kituo cha daladala, kwa hiyo inabidi kwanza nishuke alafu nianze tena kufuatilia ameniposti kivipi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niliangalia Instagram nikakuta ni kweli ameniposti na ameni DM. Kiukweli sikuamini, nikajua labda inaweza ikawa ni fan page. Ni kweli Harmonize. Lakini nilivyoona blue tick ile nikasema ni yeye bana.
Kweli.
Lakini niliamini zaidi nilipokutana naye ofisini kwake.
Kabisa.
Yeah.
Okay, na tangu mpatane na Harmonize, tangu uanze kufanya mziki chini ya label ya Konde Gang, industry imekupokelea vipi?
Mi nashukuru Mungu, mashabiki wamenipokea vizuri na naona kabisa na mimi kujua kwamba wamenipokea vizuri ni jinsi wanavyo view, wananisapoti vizuri sana.
Yeah.
So kiukweli nafurahi kwa kuwa nimekaribishwa vizuri.
Kabisa.
Yeah.
I wanna hear from you. Ulifanya collab ya kwanza kati yako na Harmonize?
Yeah.
Ukafanya pia collab ya pili kati yako na Harmonize?
Yes.
Alafu pia umefanya single yako sasa ya Nobody, that is a single ambayo umetoa juzi.
Yeah.
Nataka nisikie imekuwa ni ugumu upi umepitia kushoot video na Harmonize?
Unajua mtu ukae una shoot na mtu ambaye ni legend, ana uzoefu, anajua nini anafanya, anajua mambo ya mziki, wewe ndio kwanza unaanza. Kuna ile hofu kwamba nafanya kazi na mtu ambaye anajua. So shida ilikuwa ni ile hofu na kumuogopa muogopa, lakini nashukuru Mungu kazi ilienda sambamba kabisa.
Kabisa.
So umefanya collab mbili na Harmonize.
Yeah.
Nani huandika ngoma?
Yeah.
Mnakaa chini mnaandika kwa pamoja ama wewe unaandika verse yako, yeye yake, kisha mnapatana studio?
Ni mnakutana studio, beat inatengenezwa, alafu ideas zinatoka kwa pande zote mbili, kati ya mimi na yeye.
Yeah.
Then kama kuna maneno ambayo yanahitaji marekebisho yanarekebishwa. So ni idea kati ya yetu sisi wawili.
Kweli. And nakumbuka ulifanya cover ya Zuchu ya Sukari.
Ndio.
Then kulikuwa na some reaction ama hisia tofauti za wasee wa Tanzania, that is Watanzania wengi pamoja na blogs nyingi.
Ndio.
Hivi mbona una feel kwamba watu wengi wanapenda kucompare kati yako na Zuchu from WCB, that is?
Kiukweli mimi huwaga sijali kushindanishwa, yani sifuatiliagi sana hayo mambo. So mimi kama mimi huwaga nafuatiliaga mishi yangu inaendaje, niweze kufikia ndoto zangu. Mimi huwaga sijali mtu, kwa sababu huwezi kumzuia mtu kuongea, kila mtu ataongea la kwake.
Yeah.
So ni wewe kufuata njia yako ambayo unajua kabisa hii itanifikisha ninapotaka.
Okay.
Yeah.
Na hivi wewe unamkubali Zuchu kwa asilimia ngapi?
Mimi kusema ukweli ma legend yote ambao nimewakuta na wakubali kwa 100% kwa sababu ninachukua vitu kwao naweka kwangu ili na mimi niweze kufikia walipofikia.
Kweli.
Yes.
Kabisa.
Na kufanya kazi chini ya label ya Konde Gang imekuwa vipi?
Kwangu mimi imekuwa kama heshima. Nimepata heshima kiukweli. Unajua hata familia yangu inakwambia sasa hivi kwamba kuna heshima fulani imepatikana katika mtaani. Mimi kama mimi, watu ambao unakuta labda hawakujali sana, wanajua kwamba huyu wa nini. Naona kabisa kuna ile kujali, kuna ile unajua mtu ukiwa na kitu fulani lazima watu watakusogelea, you know?
Yeah.
So mimi kama mimi kiukweli mafanikio ambayo mimi nimeyapata, raha ambazo ninazipata ni kuheshimiwa.
Kweli.
Yeah.
Sasa Anjella, nataka usitoke hapo, utulie hapo hapo.
Yeah.
Tunachukua break kidogo ya music alafu tukirudi tusonge na interview, sawa?
Sawa.
Naomba usitoke hapo, shikilia shikilia kidude hapo hapo.
Sawa.
Safi. Basi I think it's 11, right?
Yeah.
Tuchukue break kidogo ya music pamoja na break ya commercial, alafu tukirudi tuweze kumalizia interview na Anjella tujue.
Yeah.
Yani anasema kwamba ati sifa za mume jando jando inamaanisha nini?
Of course. Hey, atatuambia hiyo ndo nini?
Sifa za mume ndio nini? What's the meaning of jando? Si ndio?
All right, ladies and gentlemen, we are taking a short commercial break. We'll be back with more.
Yeah. Inaitwa Kama, by the way, Kama. Ni ngoma safi by the way.
Ngoma safi. Yeah.
Ilitoka naye Harmonize na Anjella by the way. And guys, bado tuko naye Anjella kwenye mitambo. Anjella, inakuaje?
Freshi.
Asante kwa kutulia hapo, haukuondoka jamani, asante sana.
Asante pia.
Sasa naam.
Anjella, siku zote wasanii pale kwa social media, kwa Instagram, pale chini kuna kuanga na comments. Wengi watakupenda, wengine watakuwa na negative comments. Zile negative comments, how do you take them?
Mi huwaga kwanza nina kusamehe haraka.
Yeah.
Nikiona zile kwa sababu mimi nishazoea kuona kwa dada zangu, kwa kaka zangu walionitangulia comments kama hizo. So nikafikiria tu kwamba hata kama na mimi nikija kuwa mkubwa hamna wote watakaonipenda. Kuna wengine watakupa maneno ya kejeli, kuna mwingine atakupa maneno ya kukupa moyo. Kwa hiyo mimi kama mimi huwaga najisaulisha ili nisiumie kichwa.
Kabisa. Sasa Anjella, before we launch your brand new song There Is Nobody, Tanzania imebahatika kuweza kuwa na msanii mmoja ambaye amechaguliwa kwenye BET mwaka huu.
Yeah.
Anjella?
Ndio.
Nafahamu kwamba Diamond amechaguliwa kwenye BET mwaka huu 2021.
Ndio.
Na kwa wiki moja kumekuwa na makundi tofauti ya wale wanaopinga uteuzi wake, kuna wanaomsupport, kuna wanaompinga. Hivi nimeona pale DC mwenyewe Mwijaku ameweza kupinga. Nimecheki Karima Story, that is blogger from Tanzania, amepinga. Wewe kivyako kama wewe, hebu tuambie, unaunga ama utapost Diamond kushinda BET?
Kwanza mimi niseme tu kwamba hicho kitu ni kikuu.
Yeah.
So, mimi namuombea kwa Mungu, namuombea kwa Mungu sana afanikiwe, atuwakilishe Tanzania.
Kabisa.
Yeah.
Tumeona Ray C, Nandy, wasanii tofauti wa Tanzania, kina Wema Sepetu ameposti, Hamisa Mobetto ameposti, wasanii mbalimbali wa Tanzania wameposti. Hivyo wewe utapost kwa IG yako ile tuzo yake, nomination that is?
Mi nadhani wanatosha, lakini mimi kama mimi kiukweli moyoni mwangu tayari nisha yani namuombea kwa Mungu kwa hilo akashinde.
Yeah. Okay.
Yes.
Lakini swali langu hujajibu dadangu, nimeuliza utaposti picha ya Diamond ya BET kwa Instagram yako?
Ni tuko tofauti.
Okay.
Inshallah tuombe uzima.
Okay, sawa na heri.
All right, Anjella, we talk about your new song, Nobody. Kwanza, what inspired hii wimbo mpya?
Yeah.
Nini ambacho ili inspire this song?
Kwa kweli yani nipende tu kusema kwamba cha kwanza nimshukuru tu kwa sababu sikutegemea kitu chochote, yani kwamba itakuja kuwa hivi nyimbo, unajua. Lakini pia huu wimbo umenifanya, yani wimbo kwa asilimia kubwa umetembea hadi nje ya nchi tofauti na Tanzania. Ni wimbo ambao kiukweli mimi kama mimi nikiusikiliza, nikisikia mtu kwamba ameuplay, hata nikipita barabarani nakuta watu wanaposti, wana play barabarani kuna vibanda vya CD. Kiukweli huu wimbo ninaupenda. Na hata siku ambayo mimi ninaurekodi niliweka demo kwenye simu yangu nikamsikilizisha mama yangu, akaniambia huu wimbo mwanangu utakuja kuniambia. Huu wimbo utakuja kutembea na utakuja kuniambia. Kiukweli sikumuelewa. Nimekuja kumuelewa sasa hivi.
Kweli?
Yaani ni kweli. Yaani mpaka nikasema kiukweli baraka za mzee na mama ni kubwa sana.
Na kuna verse ulisema one time for my baby, two time, ilikuwa ni ngoma gani? Hii ama ya nyuma?
Ya kwanza.
Ya kwanza?
Yeah.
Maanake ulisema one time for my baby. Huyo bebe yuko?
Bado namtafuta sijampata.
So baby atakuja soon.
Yeah, atakuja tu kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Kweli na by the way, tofauti na wasanii wengine wa kike wa Tanzania, nimeona umeweka verse kadhaa za kizungu na wewe uko just 3 months in the game, right?
Yeah.
Kumaanisha kwamba uko na nafasi kubwa sana ya kuteka industry nzima ya Afrika na dunia nzima.
Natamani iwe hivyo.
Kabisa. Heko kwako. Anjella? Anjella? Unanipata? Anjella? Ni kama kidogo tuna tashwishi, tunampoteza kidogo.
Tunampoteza.
Right? Sijui kama Anjella unanipata Anjella?
Hapo nakupata.
O, sasa nauliza nani ambaye alikuwa director na I mean producer wa hii ngoma yako ya Nobody before to launch?
Anaitwa B-Boy.
B-Boy.
Yeah.
Na nafahamu pia ashai produce ngoma ya Ibra?
Yes.
Okay. Now, tupatie some lines za hiyo ngoma alafu sasa DJ wetu hapa ataplay hiyo ngoma tukimalizia malizia interview leo.
Yeah, na Anjella pia utatuambia watu wanaweza pata wapi hii ngoma and where they can get you on social media.
Cha kwanza ninawapenda mashabiki zangu kutoka Kenya. Jinsi walivyonipokea kiukweli nimefurahi. Lakini pia ngoma yangu ya Nobody nashukuru kwa kuwa wameipokea vizuri. Iko YouTube. YouTube natumia jina Anjella. Instagram watanipata Anjella_tz. TikTok pia Anjella_tz. Kwa hiyo kiukweli wakae mkao wa kula kwa sababu kuna kitu kingine kinakuja afu ni kikubwa. Ninawapenda sana.
Okay. Enao basi ni wakati ule tufanye ile kitu by the way. Tufanye ile kitu. Sema chi, chi, mama.
Of course. Chi, chi. Tazi.
Kabisa basi. It's high time DJ Slice aweze kulaunch for the first time on Bomba la Sanaa, si ndio?
Yeah.
Kabisa. DJ Slice cheza kama wewe in 5 4 3 2 1.